Sasa tunaongelea hii tabia ya network kukata ikifika kipindi cha sikukuu, yaani tabia kuto kutaka kufanya kazi wakati wa nani skola, wakati wa holiday season.
Ni uvivu, yes. Unajua nilivyo against na hii kitu ni uvivu, na ndio maana kila siku shogangu vipi tena?
We nawe.
Ikifika Januari inakuwa Januari because watu mmetengeneza, mmefika mwezi wa 12 ambao ni mwezi ambao mna spend kuliko mwezi wowote ule, ndio
Sikilize.
Yes, true.
mwezi ambao mna relax, hamfanyi chochote, pesa zinatoka tu, haziingii hata 100.
Yes. Yes.
Unategemea Januari iwe Januari? Lazima itakuwa Januari tu because umespend, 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 hujaongeza hata shilingi ngapi?
Yeah.
Hata shilingi 10.
Tumne.
Unapata mfanyabiashara amefunga leo biashara, ama alifunga labda tarehe 25, tarehe 20 au tangu mwezi wa 12 tarehe 22, yeye amefunga tu mpaka hajafungua Januari tarehe 2.
Kaenda Moshi.
Hapa katikati hatutaki kula. Hapa katikati hatununui vitu sisi. Huko ulipokwenda umeenda umespend, ukirudi hapa 100 unaanza kuhangaika. Sio watoto shule, ulikuwa unajua tangu huko kwamba mtoto atafaa kwenda shule lini? Kwenda Januari. Kwanza ni akili za uvivu, mimi nadhani. Yaani uvivu kusema kweli, yani kabisa yani.
Yeah.
Alafu pia tunafuata mkumbo. Kwani nani alisema kwamba mwezi wa 12 tufunge biashara zetu? Nani alisema? Imeandikwa wapi?
Ndo holiday season.
It's a holiday season, lakini kila kitu kiwe kwa kiasi.
Lakini sasa hivi unajua, yes, I get that part, but then nimekuwa very amazed kwa sijui ni mwaka huu au miaka iliyopita, nimeona kuna wafanyabiashara wengi wana hata siku ya Christmas wana tuko wazi.
Tuko wazi, yes. Lakini kuna mwingine ameandika kabisa hatutafungua duka mpaka tarehe 2.
Hey, I'm like, wow.
Kwa hiyo huduma si hatuzitaki. Kwa hiyo inabidi, unajua kuna ile mtu unajiongeza. Sawa, fungua hata mpaka muda fulani then nikapumzike, au fungua labda tarehe 26, 25 usifungue. Au fungua labda leo tarehe 31, tarehe 1 fungua nusu then uende ukafanya ukapumzike. Tunapishana na pesa alafu tunaanza kuilaumu Januari. Wacha niwaambieni, mimi tangu mwaka 2014 sijawahi kusherehekea Christmas. Umeelewa? Ile in per se kabisa yani. Because tangu mwaka 2014 mimi niko kazini 2014, yani almost miaka 4 kamili.
Uko kazini.
Mimi leo huwezi kuniambia, yes, huwezi niambia eti saizi eti nikae nyumbani nisherehekee sikukuu.
Kazi zetu sisi, ndio hivyo.
Nakula nini? Yaani mimi akili yangu, mimi nilikuwa against na nyinyi mambo ya kwenda kupumzika because umeshanielewa eh? Kwa hiyo nadhani ile akili tu ya kivivu ambayo tumejiwekea, alafu na ile kufuata mkumbo, alafu mwisho wa siku tunakuja kuanza kulia lini? Januari. Ndio kama juzi jana kuna huduma moja nilikuwa nataka nikanambia naomba nitumie namba ya watu fulani kwa nataka kesho nikotoka kazini niende. Mpaka tarehe 2, si tangu tarehe 25 tuko off.
Off.
Nikamwambia sasa watu tunapataje huduma? Mbona kama mnapishana na pesa? Ndio hivyo bwana, acha tule bata. Januari mnaanza kulia. Mamlilia nani? Na kati nyinyi ndio mmetaka kufunga huduma zenu.
Bella.
Acheni uvivu.
Yani regardless utachofanya utachosema, lakini circulation ya Januari itakuwa January, itakuwa January.
Haiwezi kuwa Januari kama nje.
Itakuwa nini? Itakuwa vile vile. Kwa sababu gani? Kila mtu kashajichuni hivyo. Ni holiday, ni holiday season, kila mtu anataka ku relax, kila mtu anataka ku have fun, wengine wamesha ndio kama mtu una biashara, kusema za ukweli, kama ulivyoongea ni kitu very important hapo.
Yeah, others are making money, keep on relaxing.
Kama mtu una biashara, weka setting hours zako. Kama unafungua siku ya Christmas, labda ufungue half day, au hata usifungue siku ya Christmas, Boxing Day nitafungua half day, au siku kama hizo, unajua ile unatoa day off kama ni mfanya biashara. Lakini kuna kazi nyingine ambazo mtu mnaweza kufanya mka sacrifice, mkaenda holiday, kazi zimefanyika, vitu vinaendelea, umeelewa? Yani kazi zimefanyika kabla ya, kuna kazi nyingine zinawezekanika. Sisi hapa we have to be here because tunabidi tuwafurahishe watazamaji wetu, tunabidi tuwe nao, tuwape ule msisimuko wa sikukuu na wenyewe wajisikie ni kazi yetu. We are happy to be here.
Yeah, and